Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe na kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hujachelewa.
Habari tunayopenda kukujuza hivi punde ni kuhusiana na mchezo mkubwa wa kufuzu AFCON 2025, michuano ambayo itakayofanyikia pale katika nchi ya Morocco. Mechi ni kati ya Tanzania dhidi ya Guinea, mechi ambayo inapigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa, mechi ambayo inavuta hisia za mashabiki wengi. Hii ni mara baada imebakia mechi hii, huenda Tanzania ikafuzu AFCON 2025. Tanzania inahitaji kushinda katika mchezo huu ili kujihakikishia kukata tiketi ya kufuzu AFCON 2025, huku wapinzani wao Guinea wakiwa wanahitaji matokeo ya sare tu katika mchezo huu wa leo na kuweza kufuzu katika AFCON 2025. Ni mchezo ambao unavuta hisia kwa mashabiki wengi wa soka katika nchi ya Tanzania, na ikumbukwe kwamba Rais wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu ameweza kutoa ofa kwa mashabiki wote na wapenzi wa kandanda kuingia katika uwanja bure. Hii ni kuhamasisha wachezaji wa Tanzania kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa mwisho wa kufuzu AFCON 2025. Habari ambayo tunapenda kukujuza ni kuhusiana na kikosi cha kwanza cha kocha mkuu wa Stars, Taifa Stars, Hemedi Suleiman, ambaye ameweza kukianzisha leo katika mechi muhimu ya kufuzu AFCON. Golini ameanza Aishi Manula, ama wenyewe hupenda kumwita Ea Manula, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Dickson Job, Ibrahim Hamad Bacca, Novatus Dismas, Mudathir Yahya, Simon Msuva, Faisal Salum Feitoto, Mbwana Ali Samatta, team captain, pamoja na Kibu Denis Prosper. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha kocha mkuu wa Taifa Stars anayefahamika kwa jina la Hemedi Suleiman Morocco. Nini mtazamo wako? Nini maoni yako kwa kikosi cha kwanza hichi cha timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya Guinea? Shuka hapo na kutoa maoni, toa maoni yako huku ukitakia dua njema Tanzania katika mchezo wa leo kuhakikisha inaondoka na pointi tatu muhimu na kujihakikishia kukata tiketi ya kufuzu AFCON pamoja na timu nyingine ambazo zimekwisha kufuzu. Shuka hapo na kutoa maoni, toa maoni yako na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.